KTN.
Now, dozens of families living around the Nyamavila area in Kayole, Nairobi, are in distress after their homes were demolished overnight.
The families have been left homeless following a long-term land dispute pitting a real estate company and people who are also claiming the contested land.
The displaced persons are now calling for government intervention, as Catherine Imuraget reports.
On Monday night, hundreds of residents of Nyamavila Estate, Kayole, were left homeless after their homes were demolished. On Tuesday morning, the demolition exercise was still ongoing, with police officers camping to maintain peace and security. The aftermath of the destruction was evident, with debris scattered across the estate. As the demolitions continued late into the night, residents scrambled to salvage the few belongings they could. The scene turned into a frenzy on Tuesday as Kayole residents flocked to Nyamavila Estate to search through the ruins for any valuables. However, for these residents, some of whom have lived here for over 10 years, the demolition has left them devastated, with losses running into millions of shillings.
Tuna lose value ya kuwa Kenyans. Hata labda tukakuwa wakimbizi huko nje, tutaishi vipoa. Mbona tusikae kwetu? Mimi nimegrowia hapa, kwangu ilikuwa ni pale, na machungu sana kama naona tu nyumba yangu ilibomolewa, vitu zangu zikafunikiwa ndani, nilala nje na familia yangu.
They are now asking the government to intervene and help them get alternative places to live.
Watu wengi saa hii hawana manyumba ya kukaa, wengi hawana pesa hata za kulipa rent. Mimi naomba serikali na viongozi wote wakuje, tushikane mkono, tusaidie watu wetu wa Nyamavila. Kati wenye waliuza hizi plots walikuwa wanauza, kulikuwa na serikali, kulikuwa na machifu, kulikuwa na DC hiyo wakati, na kulikuwa hata na DOs, na walijua hizi plots zinauzwa. Mbona serikali mnakubali watu wengine wanafanya biashara mbaya?
Vitu zote hao wenye wamekuja hapo wamekuja kupora vitu zetu. Mimi sina mahali na sina pesa ya kuchukua nyumba.
Hatuna msaada mwingine, tunategemea serikali ya Kenya, na kama wamenyamaza, sisi tunazama.
While many Kenyans continue to prepare for Christmas and New Year 2025 celebrations, the residents of Nyamavila have nothing to celebrate. Children have lost their school supplies, leaving their education in limbo.